Bench na game na lisakata kama tena super kwa kuchakachua cash. Good time kila siku, hela nyingi ziko bank. Balance kama mangazini buki the rank. Ogopa na kushoboka sana ku
Ni tena wapenzi wangu, kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Unatumai uko mzima wa afya au jambo misi jambo. Na leo kama mlivyoona tunakuja kuongelea kuhusu wigi. Wigi, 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 wigi. Okay, tutakuja kuongelea kutunza wigi lako, wigi lako lisinuke, lisitoe au lisitoe hata funza. Sijui kwa sababu kuna watu niona mawigi wanatoa funza au weaving. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi ngoja niwaambie, mimi hivi ninavyosema ni mawazo yangu, labda wewe haya. Watu wengi tunajua kwamba ukinunua wigi umenunua wapi, umenunua wapi. Kwanza cha kwanza unachopaswa kufanya ile original, lisiwe sijui human hair, ile human hair, unapaswa kuosha wigi lako. Okay? Unapaswa kuosha, siwezi kuongea leo. Unapaswa kuosha wigi lako vizuri kutumia shampoo, unaosha nywele zako za kawaida na conditioner. Kwa nini nasema hivyo? Kwa mfano wewe hujui kuna kemikali gani wametumia kufanya hivyo, rangi walizotumia, huwa anakuja mara moja unabandika kwenye kichwa chako kubu. Ya, au saa nyingine mimi ngoja niwaambie, mimi kuvaa human hair au kuvaa nywele ambazo za plastiki hizi ambazo wanasema sio original, mimi bora nivae nywele ambazo sio original kwa sababu moja. Okay, kwa sababu moja, kwa sababu zile nywele za human hair siziamini wamezitoa wapi, wanaweza kuzitoa kwenye maiti, sijui. Okay, siamini wamezitoa wapi. Okay, sasa haya hapo mimi ndo, yani ndo mawazo yangu. Kwa hiyo huwa mimi muda mwingi napenda kuvaa mawigi ambayo sio original kwa sababu nyingi, kwa sababu zile nywele, kwa sababu nywele ambazo ni human hair unapaswa uzitunze kama nywele zako kabisa, kwa sababu zile ni nywele za mtu. Kwa mfano unaona kama hapa nilioda wigi ilikuwa ni human hair, yani nywele za yani nywele kabisa za mtu. Wameandika kabisa hapa kwamba hizi nywele unapaswa uzioshe kabla hujazitumia na unaziosha at least kwa, yani kwa mara yani mara moja kwa wiki, unaziosha mara moja kwa wiki, okay? Na unaziprepare, unaziwekea sijui mafuta, sijui unazifanya nini, yani unazitunza kama nywele zako kabisa kabisa. Sasa watu hapo ndo wanakuja kuchanganya, anaenda sehemu ananunua wigi lake, ananunua nywele zake hizi, anasema oh, mimi nimenunua human hair, nimenunua nini, anashindwa kwamba anasahau kwamba zile ni nywele za ukweli, nywele za mtu zinaweza zikaoza, zinatoa nanili. Na saa nyingine kuna wengine labda yani wamezikata kwa mtu, wanakata na kanyama labda saa nyingine ndio hizo nakuja kutoa saa nyingine funza, sijui. Niona video fulani ilikuwa inatisha, okay? Kwa hiyo mimi ambacho nakushauri kama wewe unanunua human hair, unashonea weaving za human hair, unapashwa hizo nywele uzioshe at least mara mbili labda, yani mara moja kwa wiki au hata baada ya wiki mbili, kwa sababu zile nywele za original. Na usipoziosha hivyo ndio unakuta wigi la mtu linanuka, linatoa harufu, linatoa sijui vitu gani. Unakuta mtu anajipiga hivi, anashika na kitu anajipiga hivi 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 hivi, kwa sababu hiyo inakuwa inamwasha mba nini. Mimi kusema ukweli, tangia nimeanza kuvaa mawigi, mimi napenda kuvaa mawigi, sema sasa hivi ndo nimepunguza. Okay, zamani nilikuwa napenda kuvaa mawigi kwa sababu ni mazuri, yanakurahisisha kama sasa hivi. Yeah, kwa hiyo yanakurahisisha kazi, lakini unapaswa ujue kuyatunza, unapaswa ujue mimi tangia nimeanza kuvaa hivi mawigi, kama nilivyowaambia, wigi langu halijawahi kunuka, wala mimi sijawahi kukaa najikuna hivi, najikuna hivi kwenye wigi, najikuna hivi kwenye wigi, hapana, halijawahi kunuka. Kwa hiyo mtu unapaswa utekeleze usafi sana kwenye wigi lako. Wigi lako yani ile wigi original, ile wigi fake, unaliosha na shampoo ya kawaida, unaliwekea conditioner, unalifanyia kama nywele za kawaida, okay? Ndio hapo wigi lako halitakuwasha, Hebu fikiria kama mtu unaishi kwenye nchi ambayo iko na joto, iko joto, jua nini, alafu unakaa na wigi ulioshi mwezi, ulioshi nini, of course wigi lako litanuka, of course wigi lako litaanza kuonyesha vitu vya ajabu, of course wigi lako halitaonekana vizuri. Kwa hiyo kama unapenda kutumia mawigi ya human hair nini, unapaswa ulioshe kama nywele zako za kawaida, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kupata madhara, okay? Na kingine ambacho nataka kuambia kwamba unaweza kuvaa wigi hivi. Mi kwa mfano hivi nilivyovaa wigi, sijui kutengeneza mawigi sana, lakini mimi sipendi kuwekea yani wigi langu gundi kwa sababu sijawahi kuwekea gundi na sipendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijui, labda kuna watu wengine wanatoa hivi kabisa, unaona kabisa kumebanduka chini au nywele zao zimetoka. Kwa hiyo hata kama ukivaa wigi, ukirudi, ukitoka kazini, ukitoka wapi, ukipata nafasi livue. Mimi kusema kweli, nikitoka kama nimevaa wigi kama sasa hivi, nikitoka napoenda na kuja yani mlangoni, kama vile navua jacket, navua wigi langu nalitoa naliweka hapo ili nywele zangu Zipumue, zipate kupumua na lenyewe lipate kupumzika. Nikiona kama kwa mfano nimelispray spray nyingi au kuna wale watu wengine wanapaka lotion kwenye nanili nywele zao, kwenye wigi lao, unapashwa ulioshe, unapashwa ulitunze na unapashwa yani sijui nisemaje, unapashwa ulitunze wigi lako hivyo. Kwa hiyo kama wewe sio msafi kabisa au kama unajihisi sio msafi, usinunue wig original, kwa sababu wig original human hair unapashwa ulioshe. Yani umetoka kulinunua hivi dukani, unapashwa ulioshe, unapashwa yani ulihudumie kama nywele zako. Kwa hiyo ndivyo hivyo nilivyokuwa nataka kuambia, na kama una swali lolote, kama una maoni yote unaweza kucomment hapo chini ya. Kwa hiyo usahau kulike video, usahau kusubscribe, usahau comment na usahau kulike. Tutaonana kwenye video nyingine. Bye wapenzi.